Vipi, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno hapo chini ya video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata updates. Kwa kufanya hivyo utakumetisha kinoma noma. Mbele yako ni brother kaka anaitwa King Cobra, kijana mdogo bilionea. Mimi napendaka kumuita tilionea kwa sababu ana pesa zisizo na idadi. Miongoni mwa maneno mengi na watu wengi wanaongea, wanadai kwamba kijana huyu anatumia pesa vibaya, lakini nadhani umeweza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, umeweza kuona yule bidada ambaye ameweza kupata utajiri mkubwa kwa kulala na joka, kwa kufanya matendo maovu na joka. Sasa kwa huyu ambaye yupo mbele yetu ana imani hizo na anafahamu masuala mazuri ya pesa, yaani ana somo zuri la pesa kwa sababu ni tajiri. Siku zote huwaga anasema mtu ukiona na pesa maana yake ana somo zuri la pesa. Kwa King Cobra kaka ni kijana ambaye ameweza kufanikiwa kwa masuala hayo ya kiimani, anafahamu. Brotherhood, tajiri, mimi napenda kukuita tilionea. Heshima yako, shikamoo.
Marahaba, Lucifer ashukuriwe.
Lucifer kiwa na maana gani?
Ashukuriwe.
Maanake tumezoea kumwabudu aliye hai, huyu Lucifer ni nani?
Mungu wetu wa Freemason. Mungu wetu shetani mkubwa duniani Lucifer. Kwa hiyo mimi ni mwanae. Mimi kama king, mfalme na mamlaka sehemu zote.
Naomba nikuulize maswali machache ambayo pengine mtazamaji anaweza akatoa, I mean, akaondoa shaka kwenye hayo ambayo huwaga nafikiria mara zote. Kuna mtu ni tajiri sana lakini anafanya mapenzi na mwanaye, hili limekaaje? Kwa ufupi sana.
Ile pale mbona kitu cha kawaida sana. Sababu kutokana na masharti ambayo yapo katika chama chetu, kwa hiyo kuna baadhi ya masharti au ibada ambazo unafaa kufanya na mwanae.
Kuna mtu ni tajiri sana lakini anafanya mapenzi na mama yake, hii imekaaje?
Ukimwona mtu huyo unajua kuna baadhi ya sharti alikosea. Ili kulikava ile hali ya utajiri wake kabla haujanyang'anywa. Ukitaka kutoka Freemason alafu kuna baadhi ya vigezo ushinde kuvikamilisha. Kwa hiyo lazima ulale na mama yako kama masharti ili kulikava ile hali. Maana unalala mama yako kwamba ushare zile mbegu wewe na mama yako uzaliwe upya katika chama chetu.
Mtazamaji, I think unapata kitu kipya na ni mambo marefu sana ambayo pengine King Cobra leo hii anaenda kufunguka. Ukiwa umeskip maana yake utapitwa na vitu vizuri sana. Cha msingi hakikisha unakuwa na mimba mwanzo mpaka mwisho. King Cobra, kwanza nikupe heshima kwa sababu pesa yako umeweza kuimudu. Kuna vijana wengi wakipata pesa huwaga wanashindwa kuimudu. Kwanza heshima katika I mean, umeweza kuimanage pesa yako vizuri.
Lucifer ashukuriwe. Sina shukrani nyingine zaidi ya kusema Lucifer ashukuriwe, sababu ndio Mungu wetu wa Freemason. Kwa hiyo pesa zangu ni nyingi sana, lakini nazimudu sababu niko kwenye chama na pia ni kiongozi kama unavyoona, I'm a king, ni mfalme na miliki vijakazi wengi sana. Kwa hiyo ni mtu mkubwa. Kwa hiyo pesa yangu ni nyingi pia.
King Cobra, last days ambayo tulikuja kukuhoji tuliweza kuona unafuga majoka mengi sana. Yale majoka unafuga kama wanyama au unafuga kama nini? Yaani unafuga ili iwaje?
Mimi kama King Cobra, sasa nizungumze ukweli sababu watu wengi huwa wanachanganywa sana na waandishi wa habari sababu huwa hawajui hichi kitu. Mimi nafuga nyoka, kuna nyoka wa aina mbili. Kuna nyoka ambao ni watu kweli, nimewageuza nyoka kama vibaraka, na kuna nyoka ambao ni nyoka kweli ambaye halisia. Kwa wale nyoka ambao nimewageuza mimi ni nyoka ambayo wamekosea masharti. Kwa hiyo adhabu yao huwa namgeuza anakuwa nyoka, sababu mimi ni king. Huwa naamua wewe unakuwa nyoka leo leo. Unakuwa nyoka. Kwa hiyo wako naishi nao wengi sana.
Mtazamaji, hayo ni masuala mazima ya kiimani na ni masuala mazima ya I mean, kutetea pesa isipotee, lakini pia kuwa na pesa nyingi. King Cobra, kuna tetesi ambazo zimezua kwenye mitandao ya kijamii. Kuna bidada fulani hivi ambaye analala na nyoka. Kwa mtazamo wako, unahisi kwa nini analala na nyoka na kwa nini nyoka?
Kwanza kama Watanzania mkoa mjui kitu au watu wa nchi mbalimbali, huyo bidada anayelala na nyoka yule pale ni mwanangu mimi. Maana yake ni mwanangu mimi wa chama, ni kijakazi wangu mimi, yani ni mfanyakazi wangu. Kwa hiyo masharti yote hayo huwa mimi huwa ndo nampa. Kama utalala na nyoka, utafanya mapenzi na nyoka ili upate utajiri. Kwa sababu wadada wengi wamejitokeza kuja kwenye chama chetu baada ya mume zao kuwakimbia nini. Ile pale mume wake alimkimbia. Alipomkimbia akawa hana msaada. Kwa hiyo akaja kwenye chama changu mimi kama Freemason, kama mfalme akaomba. Kwa hiyo mimi nikampa masharti. Wewe kazi yako ni kulala na nyoka, utatii kwa siku 124. Siku 124 zikishaisha anakuwa tajiri. Kwa hiyo pesa anavolala na pesa ndo kuna siku atazaa, atapata mimba kwanza. Akipata mimba atazaa pesa. Kwa hiyo hiyo mimba watu hata atakayopata haitaonekana kama mimba kubwa hivi. Ni kama yani atabaki vile vile lakini ana mimba. Kwa hiyo atakuja azae pesa. Kwa hiyo pesa ndio zitamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo yeye pale asitie hofu, ni mwanangu mimi, ujue huyo aliyelala na nyoka, anayelala na nyoka ni mtoto wa King Cobra. King Cobra babake niko hapa. Kwa hiyo yote anayefanya, mimi nafurahi sana kuona Mwanangu anafanya majukumu kama hivyo, nchi inamfahamu.
Mtazamaji, nadhani kameraman unaweza kanikumbusha yule bidada anayelala na nyoka anaitwa nani eti?
Anaitwa Fatuma.
Fatuma Musa. Yes. Mtazamaji, nadhani unamfahamu vizuri Fatuma Musa kwamba ni mrembo ambaye analala na nyoka na ni mrembo ambaye ameweza kufanikiwa, lakini haishi na mwanaume wa aina yoyote. Sasa kwa kina kabisa tunaenda kupiga I mean story au tunaenda kupata yale mambo ambayo tulikuwa hatuyafahamu kutoka kwa mtu ambaye amemconnect na chama kizima cha Freemason ili aweze kuendesha maisha yake. Lakini pia ni kipe hongera chama kwa sababu kimeweza kumfanikisha mpaka sasa hivi naona maisha yake sio mazuri, sio mabaya sana.
Yule pale kwanza, Fatuma ni jina ambalo ni jina lake halisi. Lakini kwenye chama mimi kama King Cobra simtambui kwa jina hilo. Mimi namtambua kwa jina inaitwa Lake Mata. Lake Mata ndio jina lake ambayo anatumia katika chama cha Freemason. Kwa hiyo Fatuma hiyo ni jina la kibinadamu wa kawaida, sababu hata mimi mwenyewe kama King Cobra ni jina langu la chama. Mimi jina langu la halisi hili. Kwa hiyo nilipoingia kwenye chama unakuwa na jina tofauti. Kwa hiyo pia akishafika hiyo level mimi nilipo mimi, akaipata mimi nilipo cheo changu. Kwa hiyo Lake Mata ilikuwa ni jina lake ambalo analitumia kila siku. Kwa hiyo sasa hivi anatumia Fatuma. Kwa hiyo pia amependa, watu wengi wamependa kushukuru uongozi wa King Cobra kwa ajili ya kukamilisha utajiri wake. Kwa hiyo hata yeye pia kwa watu waliofikia ni kubwa sana. Si kazi kitoto. Yaani maskini wote wajipange. Yaani wajipange sana na ninavyoongea hicho kitu. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana kwa sasa hivi.
Kuna masharti mengi sana binadamu huwaga wanakutana nayo, lakini kwa nini nyie mnampa mtu masharti ya kutisha? Kwa sababu kulala na nyoka ni sharti la kutisha. Yaani kwa nini kulala na nyoka isiwe sharti lingine?
Kwanza kawaida,
Lakini pia tumeona analala chini, kwa nini inakuwa hivi?
Kwanza kawaida unajua maana ya mafanikio. Mafanikio ni kitu ambacho kikubwa zaidi. Na unapotaka mafanikio, hakuna mafanikio rahisi duniani. Hata kufanya, yani hata kufanya nini? Mimi naongea tu hali halisi. Hakuna fanikio rahisi hapa duniani. Watu ukitaka mteremko, ndio maana ukiamua ukichagua njia ya shetani kwa Lucifer, njoo kwetu kwa Lucifer. Ukiamua kwenda huko kwa Mungu, nenda huko huko. Kwa hiyo huku utafanya kama mtu anavyohasa kule kwenye maisha ya kawaida na huko kwenye shetani. Huko ana haso sana, lakini haya masharti akiwa kwenye chama chetu hata ana magumu, yeye anaona kawaida, sababu tunamgeuza binadamu ule. Kuna binadamu ule alikuwa nao nyema, maana ni binadamu, lakini wote tunamgeuza. Kwa hiyo akija kufanya haya masharti anakuwa ni binadamu wa Kifrimasoni. Kwa hiyo hayo vile. Kwa hiyo yani ile mkae tu mkijua hakuna fanikio rahisi hapa duniani. Kwa hiyo masharti haya ya Freemason of course ni makubwa sana. Ndio maana watu wengi huwa wanashindwa, wanaamua kujiremove. Ndio maana unapokuja kwa chama chetu inabidi uje usilete utani. Wale mnapiga simu kujiunga Freemason jamani, uwe serious. Sio unapiga simu unaita utani kuja kujoki, utauawa.
Kwa mtazamaji kuna vitu ambavyo anatamani kufahamu kwa sababu ni muhimu pia afahamu. Tumeweza kuona yule bidada pia kuna I mean, anafanya kama vile mapenzi na nyoka, na nyoka tunafahamu ni mnyama ambaye ana sumu kali, yaani hamuhofii labda inaweza kumzuru ile sumu.
Ile sumu ya nyoka kwanza ni sumu ya Lucifer. Ile jini kwanza, ile nyoka ni sio nyoka unavyomwona hivyo. Ile ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amegeuzwa nyoka. Ile sumu ya nyoka inakuwa ni jini ya Lucifer. Kwa hiyo ikiingia hivi, kwanza anaanza anaingiza mkia wake huko. Akiingiza mkia wake kwenye ule uke huko. Kwa hiyo hapo anafanya mapenzi. Na suni atazaa naye pia.
Mtazamaji, kama huja subscribe nikuombe na nipo chini ya miguu yako. Hakikisha.